Bao pekee la ushindi la David Molinga Falcao, bao lake la sita msimu huu kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara limetosha ama lilitosha kabisa kuweza kuipa Young Africans ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Na Molinga alifunga bao hilo pekee katika dakika ya 50 ya mchezo akiunganisha vizuri krosi safi iliyopigwa na Ditram Nchimbi ambaye alitokea benchi na kuja kuchukua nafasi hiyo ama kuja kucheza baada ya kocha kuona kwamba kuna mapungufu na akaona kwamba Ditram Nchimbi kwa sababu ya kasi yake basi anaweza kuja kuisaidia Young Africans. Alipiga cross nzuri ambayo ilimkuta David Molinga Falcao mwili jumba na kuiunganisha moja kwa moja na kuihakikishia Yanga alama tatu na kuipa nafasi ya kuweza kupaa mpaka nafasi ya 4 na kuweza kusanya alama zake 31 wakiwa nyuma kwa alama 13 kwa vinara wao na wazungumzia wanyama wakali Simba Sports Club wenye alama 47 mpaka sasa hivi ambazo wameshakwisha kuzikusanya kwenye michezo ambayo wameshakwisha kuicheza. Bao hilo ambalo lilimfanya Molinga pia kuweza kufikisha mabao 6 katika orodha ya wafungaji ambayo yanaongozwa na MK14. Namzungumzia Meddie Kagere kutoka Simba Sports Club, mabingwa watetezi, ambaye ameshaziona nyavu ama amepachika mabao 12 mpaka sasa hivi kwenye michezo ambayo ameshakwisha kuicheza ama kwenye michezo ambayo aliicheza. Kiwango bora ambacho kilionyeshwa na Molinga kiliwafanya mashabiki wa Yanga kuweza kumshangilia kwa nguvu sana wakati anatolewa na nafasi yake kuweza kuchukuliwa na Yipe Jeman ambaye aliingia baadaye kuweza kuchukua nafasi ya David Molinga Falcao ambaye alionekana kuwa na mchezo mzuri kwa siku ya jana. Molinga ambaye alipachika bao hilo dakika ya 50 alipokea safi pasi ambayo nimekuambia kutoka kwa Nchimbi, aliingia baada ya kipindi cha pili kwanza na alichukua nafasi ya PS Machine, namzungumzia Patrick Siboma na Papi ambaye alionekana kuvuja hivi siku ya jana ama alionekana kushindwa kuendana na kasi ya mchezo, namna ambavyo Mtibwa Sugar walikuwa wakipress ama walikuwa wakicheza kwa jana. Baada ya bao hilo Molinga alionekana kuweza kujiamini zaidi na kufanya mashambulizi kadhaa kabla ya dakika ya 67 alivyojaribu kuweza kumchambua mchezaji wa Mtibwa Sugar Awadhi Juma na kutoa pasi ambayo hata hivyo ilichezwa na mabeki wa Mtibwa Sugar, huku shabiki wa Yanga wakishangilia ama shangwe lile kutoka jukwani likiamka kwa nguvu zaidi. Mtibwa walifanikiwa kuweza kumtuliza winga wa Young Africans, na mzungumzia Bernard Morrison ambaye bado yuko kwenye vichwa vya watu wengi pamoja na masikio na vinywa bado vinamtaja, na hii ni kutokana na kucheza mpira wa nguvu dhidi ya mgana huyo. Kiungo wa Mtibwa Sugar Hamad amesema kwamba alimtazama Morrison katika mchezo iliyopita, hivyo alijua namna sahihi ya kuweza kumkabili ama namna sahihi ya kuweza kucheza na.
Yanga ni timu nzuri always mimi nasema, lakini leo tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kuwakamata kila eneo, tumejaribu kila namna kuweza kudhibiti mbinu zao na kuweza kuangalia game plan yao, na sisi tuna game plan yetu, lakini mwisho wa siku wamepata chance moja wameweza kuitumia. Sisi nafasi tumepata tumeshindwa kutumia. Yote ni yote, ndio mpira. Mpira lazima mwisho wa siku mtu mmoja atabakia ameshindwa, mmoja ameshinda. No, always ni kwamba Bernard ni mchezaji mzuri na tayari ameshacheza mechi kama mbili, mimi nimemuona ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo nakuwa naelewa mchezaji wa namna ile unatakiwa ufike kwa namna ipi. Lazima ufike haraka, lakini sio kwamba labda nilikuwa namchezea rafu. Kitu ambacho nilikuwa nakifanya, nilikuwa najaribu mimi kuwahi mipira. Unaona, ndio maana akawa anashindwa kufanya vile vitu vyake ambavyo alikuwa anataka kufanya. Lakini mwisho wa siku ni mchezaji mzuri na anaisaidia timu. Na kikubwa ni wapongeze tu Yanga, wameweza kupata pointi 3, wamecheza vizuri. Nipongeze timu yangu, tumecheza vizuri kadri ya uwezo wetu. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndio ameamua hichi, tunasema alhamdulillah. Wacha tuangalie mchezo unaokuja.
Ni Mahamud huyo nyota wa mchezo kwa upande wa Mtibwa Sugar ambaye alionekana kuwa na kiwango bora zaidi, na alijaribu kuweza kumzungumzia Morrison na namna ambavyo aliweza kumbana na ameweza kumpa sifa zake ambazo anastahili. Hata hivyo mabadiliko ambayo yalifanywa na benchi la ufundi la Yanga la kutolewa kwa Patrick Siboma na PS Machine na kuingia Nchimbi ndo ambayo alizaa matunda katika mchezo huo na kuifanya Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Nchimbi ndiye aliyetengeneza bao la Yanga lililofungwa kwenye dakika ya 50 baada ya kupokea pasi ya Haruna Niyonzima, na mshambuliaji huyo wa zamani wa Polisi Tanzania akalazimisha kuweza kuingia katika lango la Mtibwa na kumpasia Falcao David Molinga aliyepachika kiulaini kabisa bao hilo na kufanya Young Africans kuwa na uongozi ama kuongoza kwa bao moja mpaka dakika ya 90 na mchezo ukamalizika hivyo hivyo. Hesabu za Nchimbi na Molinga ziliendana, kwani wakati pasi hiyo ikipigwa ilikuwa katika eneo zuri. Alichokifanya ni kuweza kumalizia mpira ule na kumwachia mabeki wa Mtibwa Sugar na kipa wao Kado ambaye wakibebeshana lawama ama walikuwa wakilaumiana kwa hapa na pale. Ditram Nchimbi, nyota mchezo, alizungumza ama aliteta jambo baada ya mchezo kuweza kumalizika, na hebu sikiliza hapa, anaeleza kwa namna alivyoweza kuleta mabadiliko kwenye kikosi cha Yanga baada ya yeye kuweza kuingia na kuifanya Yanga pia kuweza kushinda.
Mwalimu alinipa maelekezo kutokana na mechi ilivyokuwa inaendelea, kwa sababu alikuwa anacheza winga alikuwa kama anacheza slow. Kwa hiyo mwalimu akasema kwamba hapa inabidi nimuingize mtu ambaye atumie space, kwa sababu wale walikuwa wanacheza afu walikuwa wanaacha space, fullback zao walikuwa zinapanda sana. Kwa hiyo mwalimu anaelekeza kwamba ukiingia tumia ile space ambazo wale mafullback wanaacha. Mwisho wa siku plan ya mwalimu tumefanikiwa kupata nafasi hiyo moja na tumeshinda. Mimi naamini kwamba vizuri ambavyo tunafanya tutaendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu timu inaanza kuwa compact, watu wanaanza kuelewana, watu wanaanza kucheza vizuri, confidence inarudi. Mimi naamini tu tutafanya vizuri na wanayanga watapata kile ambacho wao wanakitaka.
Haya, Nchimbi huyo nyota mchezo kwa upande wa Young Africans ambaye aliingia kuweza kuchukua nafasi ya Patrick Siboma na PS Machine na kuweza kuleta mabadiliko kwenye kikosi cha Young Africans na kuifanya timu hiyo kuweza kuibuka na ushindi wa bao hilo 1-0, ambako mfungaji wa bao hilo mzungumzia David Molinga Falcao. Dakika ya 69 ya mchezo Yanga iliweza kulazimika kuweza kufanya mabadiliko mengine ambako ilibidi atolewe mfungaji huyo wa bao pekee la Yanga na kuweza kumpisha ama nafasi yake kuweza kuchukuliwa na Yipe Jemen ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Molinga. Licha ya kutolewa kwa Molinga, Young Africans iliendelea kuwa na nguvu kwenye safu yao ya ushambuliaji, huku katika kipindi hicho wakionekana viungo wao wachezeshaji kuweza kutengeneza nafasi zaidi kwenye lango la Mtibwa Sugar. Kuanzia dakika ya 70 Mtibwa ambao walionekana kufunga njia za Yanga kipindi cha kwanza walionekana sasa kufunguka na kuanza kushambuliana kwa zamu. Mtibwa Sugar walifanya mabadiliko kadhaa, lakini ambayo hayakuwa na faida ama hayakuweza kuwasaidia kupata hata bao la kuweza kusawazisha. Japokuwa waliweza kutengeneza mashambulizi mfululizo katika lango la Yanga, na kilichoonekana kuangusha zaidi Mtibwa Sugar ni kutokana na kuingia kwenye mchezo dhidi ya Yanga na kuingia na mbinu ya kujilinda ama mbinu za kujilinda kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili kilivyokuwa kina malizika. Maana yake ni kwamba wakati Mtibwa Sugar wanajilinda walikuwa wanatoa nafasi kwa Young Africans, kwa maana wapinzani wao kuweza kuwashambulia zaidi, na siku zote iko hivyo, ukitaka adui asikushambulie basi naye inabidi umshambulie, ila ukijihami kwa kujilinda basi maanake atakushambulia zaidi, kwa sababu wewe utabaki langoni kwako, alafu yeye utamfanya awe anakusogelea kila wakati. Ndicho ambacho kilitokea kwa upande wa Mtibwa Sugar katika kipindi cha pili, baada ya kuona kwamba mambo sasa yamekuwa magumu, wakaamua kuweza kufunguka, na mbinu hiyo iliweza kuwafanya Yanga kuweza kufika mara nyingi zaidi katika eneo lao kabla ya wao kuweza kuzinduka na kufunguka baada ya kuruhusu bao hilo ambalo lilimfanya pia kocha Luki Eymael kuweza kupata ushindi wake wa tatu mfululizo akiwa na kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Young Africans. Lakini wakati mchezo ukiendelea, kuna wakati ulisimamishwa kidogo kwa sekunde kadhaa hivi, wakati mwamuzi wa mchezo wa Yanga na Mtibwa Sugar Emmanuel Mwandembwa alipolazimika kuweza kusimamisha mechi hiyo kwa sekunde kadhaa na kwenda kutoa onyo kwa benchi la ufundi la Yanga. Tukio hilo ambalo lilitokea katika dakika ya 18 ya mchezo na kuendelea kwenye kubishana bishana, lakini mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam baada ya mwamuzi huyo kuamuru mpira wa kurushwa ambao Yanga waliamini ulitolewa na mchezaji wa Mtibwa urushwe kwenda kwenye lango la Yanga, lakini ilikuwa ni tofauti. Kabla ya uamuzi huo, refa alimwangalia mshika kibendera wake ambaye hakuonyesha chochote hadi alipofanya maamuzi na mpira huo ambao ulitua jirani na alipokuwa amesimama kocha Luke, na ndipo alianza kurusha maneno kidogo na mpira huo ulivyopigwa kuelekea katika lango la Yanga. Kitendo hicho kilisababisha kocha huyo kuweza kuzungumza maneno kidogo na kuonyesha mikono juu kwa ishara ya kutokubaliana na uamuzi huo, wakati akimwelekea mwamuzi wa akiba, huku mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wakishangilia kwa nguvu zaidi kwenye mchezo huo. Sasa Young Africans imepanda mpaka nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya kucheza mchezo wake dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini ndo timu pekee ambayo ilikuwa imecheza michezo michache kwa maana kwenye michezo ya ligi kuu michezo 16 sasa hivi wamefikisha, huku timu nyingi zikiwa zimeshakwisha kucheza michezo 18 mpaka hivi sasa. Hivyo Young Africans wataendelea kuweza kuvitafuna viporo vyao ili kuweza kuendana na ratiba ama kwa ajili ya kuweza kuendana na timu nyingine ambazo tayari zimeshakwisha kucheza michezo 18, na tunaelekea kuweza kumaliza mzunguko wa raundi ya kwanza kabla ya kuingia kwenye mzunguko wa raundi ya pili. Juma hili kwa maana ya wiki hii Young Africans tena itaingia dimbani kuweza kuwakaribisha Lipuli Football Club kutokea mkoani Iringa, na ni hapa hapa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na siku ya Jumamosi ya tarehe 8, yani baada ya kucheza na Lipuli tarehe 5, tarehe 8 tena watawakaribisha, tarehe 5 watakuwa wageni mbele ya Ruvu Shooting ambao ndo watakuwa wenyeji kwenye mchezo huo. Kwa hiyo wanajaribu kuweza kuendana na kasi ama ratiba ambavyo inaonyesha, na wao pia walikuwa wakilalamika baadhi ya mashabiki kwamba mbona timu yao haicheze alafu timu nyingine zinaendelea kucheza ama zinaendelea na ratiba kama kawaida. Kwa hiyo ratiba iko wazi sasa hivi na michezo yote ambayo pia Young Africans wataicheza kwa mwezi huu wa pili. Nilikufahamisha hapa kwa ukaribu zaidi. Kama ulipitwa basi endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa sababu bado kuna taarifa nyingine ambazo zitaendelea kukufikia na utakuwa ukifahamu Young Africans lini anacheza na nani pia. Kumbushe tuweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia Voice Kitaa TV ili uweze kufikiwa na taarifa zetu kila wakati.